Kati ya waimbaji ambao waga wanakukosha umedai kwamba ni Wasabato. Kuna Zabroni Singers, kuna Mbiu kutoka Dar es Salaam. Labda wewe waimbaji gani ambao mimi naweza nikafumania siku moja nyumbani kwako kwenye television yako nikawafuma ambao wanakukosha sana, ambao labda kama wanatazama nao wazipate hizi sifa na baraka?
Waimbaji, kwa mfano uimbaji wa watu ambao wameokoka, kwa mfano mtu kama Martha Mwaipaja, mara nyingi nimependa sana kuangalia uimbaji wake, ni uimbaji mzuri kama Abiudi Misholi.
Ndio.
Wanaimba vizuri sana wale vijana.
Kwa hiyo ungependa kumwambia nini Martha kwa mfano anapokutazama hivi?
Martha, mimi nasema kama nitabahatika siku moja kukutana naye, nitampa pongezi nyingi.
Ndio.
Anaimba kwa maadili sana, Abiudi anaimba kwa maadili sana, na Christopher Mwangila, wanaimba, vijana wanaimba vizuri sana yule.
Mwangila. Ndio.
Vijana ambao kwa kweli mimi nasema hao vijana Mungu awabariki sana, wanafanya kazi njema, wanamtukuza Mungu sana kwa sababu nyimbo zao hazichuji, nyimbo zao zina maadili, wanamuinua Mungu sana.
Ndio.
Nawapenda sana hao kwenye. Mara nyingi napokuwa nyumbani wanapenda kuangalia sana video zao, ni nzuri sana.
Ndio.
Naam.
Oh, ina maana kwa mfano ikitokea ukafanya hata tamasha la uimbaji kwa waimbaji ambao uko tayari kuwaita kwenye mkutano wako, kwa sababu sasa hivi wewe ni mtu mkubwa na unaenda kuwa mtu mkubwa zaidi ya na viwango na viwango, ungependa kumuita nani kwenye mkutano wako?
Naam. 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 Wa kwanza kabisa ni Abiudi, wa pili Martha Mwaipaja na Christopher Mwangila nafikiri.
Ndio. Ndio. Martha Mwaipaja, Christopher Mwangila, popote mlipo, mnayetazama Bujepa TV, mtumishi wa Mungu kutoka Mara ametoa tu shukrani zake kwa uimbaji wenu, amependa kuvutiwa nao. Lakini pia nikuulize kwako wewe, unapokuwa ukiingia kwenye baadhi ya makanisa ambayo ukiambia ukweli kuhusu uimbaji, pengine uvaaji, pengine wanacheza kupita kiwango uvaaji, imekuwa ikikuchukua changamoto gani? Labda hujawahi kununiwa, kwa sababu watu wote sisi ni Wakristo, lakini kila mtu huwa ana namna yake ya uokokaji.
Naam. Yeah.
Pengine haijawahi kuchukua hata muda, labda ukakosa hata chakula kwamba huyu mchungaji amesema nini, huyu tena simkaribishi hata na kwangu.
Kweli kabisa niseme kama Mungu aishivyo, nimekuwa nikitoa maonyo hayo kwa vijana wanaocheza hivyo na wachungaji wao.
Ndio. Ndio.
Sijawahi kuona wakininunia. Mara nyingi nimekuwa nikiitwa tena, wanasema, wengine wanapigia simu, mchungaji watusaidia sana mambo haya, na hasa wachungaji wao wanasema, bwana rudi tena mchungaji, tunakuhitaji.
Ndio. Ndio.
Kama ambavyo umeona leo askofu mzee wangu mzee Manuel Matumba alisema, mchungaji, sema natamani sana urudi tena hapo utusaidie vijana hao. Kwa hiyo sijawahi kupata changamoto hiyo ya kukataliwa, kufukuzwa au kunyimwa nauli, hata chakula na nafasi tena.
Ndio. Nafasi tena.
Mara nyingi wameniita pale.
Ni jambo gani ambalo umelifanya? Maana tukiangalia waimbaji wengi wa kwaya wanaoimba sana ni vijana.
Naam.
Ni jambo gani wewe ambalo umewahi kulifanya ukiwa kijana ukaona kabisa limeumiza moyo wako na ukajua kabisa kwamba akipita hata kijana tofauti na mwanangu, hata mwanangu, kweli hili jambo sio zuri?
Naam. Mara nyingi sana, kwa mfano mimi wakati wa ujana wangu hatukuwa na uchezaji wa namna hii.
Ndio. Ndio.
Sasa sikuwahi kuona kama nimeumizwa na kitu wakati wa ujana wangu, mbali na kule ambapo nilikuwa sijaokoka, nilikuwa ni mlevi, nilikuwa nacheza ngumi.
Ndio.
Lakini baada ya kuokoka na wakati ambao tumeokoka hatukukuta uchezaji wa namna hii. Kwa hiyo changamoto inatupata sisi wa umri mkubwa.
Ina maana wewe kuipata injili kabisa uliokoka mwaka gani?
Mwaka 1998
Ndio. Kwa huduma yako ambayo uliokuwa ukifanya kanisani ulikuwa unafanya huduma gani tofauti na sasa? Kwa sababu nasi tukisema kwamba kuna waimbaji, lakini mimi naamini watu wakiwa umri umeenda kidogo, sidhani kama wanaweza wakaendelea na uimbaji. Tunawasemea kama wakina Bahati Bukuku, wana makanisa yao sasa wanafanya kazi ya Mungu.
na
Ina maana wewe sasa enzi hizo sasa ulipookoka, ulikuwa na umri gani?
wakati nimeokoka mwaka 98 nilikuwa na miaka 31, na
Ndio. Huduma uliyokuwa unaifanya kanisani ilikuwa ni huduma gani?
huduma yangu kubwa ilikuwa ni kushauri hasa vijana na wanafunzi.
Ndio.
Maana mimi ni mwalimu, kwa hiyo nilikuwa nashughulika sana na mambo ya vijana na wanafunzi.
Ina maana ulitumika kama mwinjilisti.
Nilitumika kama mwinjilisti pale kanisani, kanisa la TAG kwa mchungaji wangu Askofu Lawrence Kameta pale Dar es Salaam pale Tabata.
Ndio. Ndio.
Amani Christian Center ndio nimeokokea pale. Na nimelelewa pale TAG kwa hiyo askofu wangu miaka yangu yote kabla ya kutoka Dar es Salaam nilikuwa pale kwake.
Ndio. Unaweza ukawaambia washabiki zako au ambao wanaotaka kuangalia sasa wanaweza wakafanyaje ili wakupate kwa njia ya mtandao?
Wakiingia kwenye YouTube
Ndio.
wakaandika Maranatha Faith Mission Assemblies Nyamongo, tayari watanipata pale
Ndio. Ila wasisahau kusubscribe.
kabisa kabisa. Lakini pia wanaweza kaingia ukapata namba yangu ya WhatsApp ambayo mara nyingi nafundisha kule.
Ndio.
Kuna group inaitwa Maranatha Gospel Group kwa namba yangu ya 0765 51 26 78. Hiyo ni namba ambayo iko kwenye WhatsApp. Akiingia kwenye WhatsApp kwa namba hiyo anakutana Maranatha Gospel Group, tunafanya, tuna watu wengi pale.
Neno lako la mwisho ambalo unaweza kuwaambia watazamaji ni jambo gani?
Jambo la mwisho nataka niwaambie kwamba dunia inamhitaji Yesu kwa sasa.
Ndio.
Vijana wanahitaji kufundishwa maadili ya Ukristo kweli, waache kukopi mambo ya dunia na kuleta kanisani kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ndio.
Naam.
Wako mtangazaji hapa kabisa Daniel John ndani ya Bujepa TV. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaweza ukasubscribe, ukashare na kucomment. Lakini kwa mkazi wa Mwanza kabisa unaweza ukafika Mwanza hapa kwa siku ya Jumapili. Tuna ibada kabisa iliyopo Maranatha Faith Mission, viwanja vya maduka 9. Unaweza ukapita ukaweza kuabudu nasi tunakukaribisha kabisa. Kama kwa anwani zaidi unaweza ukapata namba yetu ya simu na tunakukaribisha sana. Karibu Faith Mission.